Utata wa shambulio la Trump katika dinner conference, jinsi tukio lilivyozua taharuki, Trump alivyookolewa na maswali yanayoendelea kuzunguka katika tukio hilo. Hii ni Rushuli TV, mimi ni Justin Kosan. Kulikuwa ni usiku uliotarajiwa kubeba hotuba, mijadala ya kisiasa, vicheko vya kidiplomasia na mikutano ya hadhi ya juu kati ya viongozi, waandishi wa habari na wageni mashuhuri. Hakuna aliyedhani kuwa usiku huu ungegeuka kuwa simulizi ya taharuki, milio ya risasi, operesheni ya dharura ya uokoaji na mjadala mkubwa unaoendelea kutikisa medani ya siasa. Katika mazingira ya muonekano wa kawaida, wageni walikuwa tayari wameketi ukumbini, shughuli ikiendelea kwa utulivu, huku Donald Trump akiwa miongoni mwa watu waliokuwa wakifuatiliwa kwa ulinzi wa hali ya juu. Lakini kile kilichoonekana kuwa usiku wa kawaida ndani ya muda mfupi kilibadilika na kuwa tukio lililoacha hofu, mshangao na maswali mazito yasiyoisha. Kwa mujibu wa taarifa za awali, dalili za tahadhari zilianza nje ya ukumbi, karibu na eneo la ukaguzi wa usalama, pale mtu mwenye silaha alipodaiwa kujaribu kusogea ndani ya perimita ya ulinzi, katika tukio ambalo baadhi ya wachunguzi wanasema lilitokea kwa sekunde chache tu, lakini likabeba uzito wa dakika nyingi za taharuki. Milio ya risasi ikisikika ndani ya ukumbi. Mwanzoni, baadhi ya waliohudhuria hawakuelewa kilichokuwa kimejiri. Wapo waliodhani ni kelele za kawaida, wengine wakahisi kuna hitilafu ya vifaa. Lakini baada ya maafisa wa usalama kuanza kutoa amri za dharura, hali ilibadilika ghafla. Taharuki ikaanza kusambaa, wageni wakajificha chini ya meza, wengine wakasalia wakiwa wameganda kwa hofu. Na ndipo kilichokuja baadaye kikawa sehemu ya mjadala mkubwa, jinsi Trump alivyoondolewa katika operesheni iliyoelezwa kuwa ya haraka mno. Maafisa wa usalama walichukua hatua za papo hapo. Trump alizingirwa na walinzi, akaondolewa ndani ya sekunde chache kutokea eneo lililoonekana kuwa hatarini. Hakukuwa na kusubiri hali itulie, hakukuwa na kusubiri uthibitisho wa hatari ikuwe. Mfumo wa ulinzi ulihamia moja kwa moja katika hatua ya extraction operation ya kumtoa mlinzi wao wa msingi kabla tishio halijakaribia zaidi. Wachambuzi wengi wa usalama wameeleza kuwa hatua hiyo huonyesha kiwango cha juu cha tahadhari, lakini kwa upande mwingine imezua swali linalozungumzwa sana: ikiwa ulinzi ulikuwa thabiti kiasi hicho, mshukiwa aliwezaje kusogea karibu hadi kufika hatua ya kusababisha taharuki ya kiwango hicho? Wakati Trump akitolewa, viongozi wengine waliokuwa ndani ya ukumbi nao waliingizwa katika hatua za ulinzi. Baadhi walihamishwa kwenye maeneo salama, wengine wakalindwa ndani ya ukumbi kwa muda, huku mawasiliano ya dharura yakianza kuratibiwa. Kwa muda huo hakuna aliyekuwa na uhakika wa ukubwa wa tishio lililokuwepo, na hapo ndipo utata ulipoanza kuchukua nafasi. Kwanza, swali la kwanza lililozuka ni kuhusu pengo la usalama. Je, mshukiwa alivuka vipi tabaka za ulinzi zinazotarajiwa kuwa ngumu kuvunjika? Je, kulikuwa na udhaifu wa kibinadamu, hitilafu ya kiintelijensia, au tukio lilitokea kwa kasi isiyotarajiwa? Swali la pili ikawa sababu. Je, aliyekuwa na silaha alimlenga Trump moja kwa moja au alikusudia kuleta taharuki katika tukio lenye viongozi wengi wa ngazi za juu? Hili limeendelea kuwa eneo nyeti kwa wachunguzi, hasa kwa sababu ya majibu ya wazi hayajatolewa kwa haraka. Lakini pengine sehemu iliyoongeza mjadala zaidi ni ushuhuda wa waliokuwepo ukumbini. Baadhi wanasema maafisa walionekana kuchukua hatua hata kabla taharuki haijasambaa ukumbini. Hilo limewafanya baadhi kuhoji kama kulikuwa na dalili za intel mapema ambazo hazikufahamishwa hadharani. Katika ulimwengu wa siasa, maswali hayo hayakai kimya. Wapo wanaoona tukio hilo kama onyo kuhusu hatari ya mgawanyiko wa kisiasa uliofikia viwango vya kutisha. Wengine wanaona ni ishara ya mapungufu ya usalama katika matukio ya hadhi ya juu, na wapo pia wanaoamini kuna mambo mengi bado hayajawekwa hadharani. Baada ya tukio, macho yalielekezwa kwa Trump. Angesemaje? Katika kauli zake za mwanzo baada ya kuondolewa salama, Trump alieleza shukrani kwa maafisa wa ulinzi kwa kile alichokiita hatua za haraka zilizookoa maisha. Alisifu ujasiri wa walinzi wake na kusisitiza kuwa tukio hilo linaonyesha umuhimu wa usalama kwa viongozi. Lakini hakuishia hapo. Trump alizungumzia kile alichodokeza kuwa ni dalili ya kuongezeka kwa hatari zinazochochewa na chuki za kisiasa. Kwa kauli zake, aligusia kuwa tukio hilo halipaswi kutazamwa kama tukio la mtu mmoja pekee, bali kama ishara ya mazingira mapana ya mvutano wa kisiasa yanaweza kuzaa hatari kubwa zaidi.
The fact, we were sitting right next to each other, First Lady on my right, and I heard a noise and sort of thought it was a tray. I thought it was a tray going down. I've heard that many times, and it was pretty loud noise. And it was from quite far away. He hadn't breached the area at all. They really got him.
But so it was quite far away, but it was a gun. And some people really understood that pretty quickly. Other people didn't. I was watching to see what was happening. Probably should have gone down even faster. Melania was very cognizant, I think, of what happened. I think she knew immediately what happened. She was saying, "That's a bad noise." And we were whisked away along with other people, but we were really whisked away. And again, the performance of the Secret Service and the police, all of the law enforcement, I thought was really good. So it was very quick. There wasn't a lot of time to be thinking because it was a matter of seconds before we were out the door and gone into an area. We very much, and you wanted to too, we very much wanted to continue it because I don't like to let these sick people, these thugs, these horrible, horrible people change the fabric of our life, change the course of what we do.
Kauli hizo zimezua tafsiri tofauti. Kwa wafuasi wake, hiyo ilikuwa sauti ya kiongozi aliyenusurika tishio na kuonya taifa. Lakini kwa wakosoaji wake, wengine wameona alitumia tukio hilo kuimarisha hoja zake za kisiasa, na hapo tena mjadala ukaendelea. Lakini jambo lisilopingika ni kwamba tukio hili limeacha alama, limezua maswali kuhusu ulinzi, limezua maswali kuhusu sababu, lakini limezua maswali kuhusu kama kulikuwa na dalili za awali zilizopuuzwa. Na zaidi ya yote, limeibua mjadala kuhusu iwapo huu ulikuwa udhaifu wa usalama uliookolewa kwa sekunde za mwisho au kuna mambo bado hayajawekwa wazi kikamilifu. Kwa sasa kilicho wazi ni kwamba usiku uliopaswa kubaki kumbukumbu ya hotuba na diplomasia umegeuka kuwa kumbukumbu ya taharuki, uokoaji wa dharura na utata unaoendelea kutafutiwa majibu. Na huenda swali kubwa zaidi linalobaki si tu nani alikusudia nini, bali ni jinsi tukio hili lilivyofanikiwa kusogea karibu kiasi hicho kabla ya kuzimwa. Hili ndio swali linaloendelea kuzunguka na pengine ndilo litaendelea kuunda mjadala kwa muda mrefu zaidi. Hii ni Rushuli TV, mimi ni Justin Kosan. Kwa taarifa kama hizi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mwendelezo wa taarifa na matukio kama haya. Kwa sasa ni kutakia wakati mwema.